Ameni, ameni. Bwana Yesu apewe sifa sana, mtu wa Mungu. Basi ni siku njema iliyompendeza Bwana. Nami nataka nikusihi kitu kimoja, mtu wa Mungu, unanisikia na kutazama. Nipo katika tu kukutia moyo katika hii safari ya Bwana. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Petro sura ya kwanza, waraka wa kwanza sura ile ya 3 na mstari wa 13, Biblia inasema kwamba naye ni nani atakayewazuru mkiwa wenye juhudi katika kutenda mema? Ninachotaka kukuambia mtu wa Mungu, usife moyo katika kuitenda kazi ya Bwana. Usichoke kupaza sauti yako kwa ajili ya kuhubiri injili ya kweli, na wala usirudi nyuma, na wala usitishwe. Sema habari ya Kristo, naye Bwana atakubariki. Usiogope, usiwe mnyonge, usiwe na udhaifu, kwa maana Biblia inasema amelaaniwa mtu yule afanyaye kazi ya Mungu kwa uregevu. Maana tukifanya kazi ya Mungu kwa uregevu tumelaaniwa. Basi nakupa hamasa ama ninakupa pongezi wewe mtu wa Mungu unayejitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana, iwe kwa namna yoyote, iwe kwa mchango wako, iwe kwa sadaka, iwe kwa kuhubiri kama mimi ninavyohubiri. Kama Mungu amekupa hali ama uwezo wa kuhubiri kama mimi ninavyohubiri, basi usife moyo. Kama Mungu amekupa mali, hubiri katika mali yako. Kama Mungu amekupa vyovyote kile cha kujitoa ama kutoa, kujitoa ama kutoa, bali vyovyote sapoti kazi ya Bwana, maana muda tuliokuwa nao ni muda umeshakwisha. Dunia inawayawaya, dunia imeisha. Watu saizi wanatazama dunia sana kwamba wataishi miaka mingi, lakini niwaambie kwamba shetani amewadanganya wana wa ulimwengu huu. Shetani amewapotosha wana wa ulimwengu ya kwamba kuona dunia ni sehemu kuu, yani ni kuona ni sehemu ya kwamba wataishi miaka mingi, ama kuona kwamba ni sehemu ambayo wataishi milele. Niwaambie wana wa Mungu, paza sauti yako, sema kweli. Paza sauti yako, sema ili watu waweze kuokolewa. Usife moyo, maana neno la Mungu linasema kwamba naye ni nani atakayewazuru mkiwa wenye juhudi katika kutenda mema, wenye juhudi katika kutenda mema, wenye juhudi katika kutenda mema. Sio juhudi ya kutafuta ulimwengu huu. Ulimwengu umeshakwisha. Yesu yu karibu kulichukua kanisa lake. Mtu wa Mungu, sema habari yako, jitoe ama toa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Usirudi nyuma, usife moyo, maana injili ya Bwana inakutegemea wewe. Simama, piga kazi ya Bwana, maana kama wewe ni kijana kama mimi, Mungu amekupa nguvu, amekupa uwezo, tumika katika ujana wako, maana ni hazina. Ujana ni hazina ya kumtumikia Kristo, sio kusema kwamba ujana na kula ujana eti katika dunia. Huo ni upotofu. Watu wengi wamewapa, wamehubiri wengi wanakuwa ni njia nyingine ya kuharibu vijana na kusema kwamba ni changamoto, ni sehemu ya ukurupukaji, ujana huwezi kufanya kazi ya Mungu, au ujana ni vigumu kustamili. Mimi nikwambie, Biblia imesema ya kwamba mkumbuke Muumba wako wakati wa ujana wako, wakati kabla hazijaja zile siku hatari, siku zile mbaya ambazo tutasema kwamba sina furaha katika hiyo, katika miaka hiyo ambao utakuwa mzee huwezi ukafanya kazi ya Mungu. Wakati wa kumtumikia Mungu ni sasa. Inuka sasa, fanya kazi ya Bwana. Inuka sasa, fanya kazi ya Bwana. Utokee kijana utakayefanya mageuzi katika jamii hiyo. Utokee kijana utakayefanya mageuzi katika jamii hiyo. Mungu anahitaji kukutumia wewe. Mungu anataka mtu. Katika mtu Mungu anaweka watu. Kanuni hiyo ni ya Mungu. Ndio maana Mungu anataka usimame wewe. Kama wewe unajua kweli hapo ulipo, kama unajua kwamba nipo kwenye kanisa ambalo lina ukengeufu, nipo kanisa ambalo lina ukengeufu, sasa simama wewe. Katika wewe paza sauti, Mungu anakutumia wewe. Damu, usiposema ukweli, damu ya hao watu utadaiwa wewe. Mungu anataka mtu. Akisha Mungu anamtumia mtu mmoja. Kanuni ya Mungu, aanzi kutembea na watu kwanza. Anaanza na mtu huyu mmoja. Akisimama na mmoja, katika mmoja husimama watu wengi. Sasa ni wewe ambaye Mungu amekujulisha kwamba hapa mahali sio salama, anza kupiga kelele ili watu watambue ya kwamba hawapo kwenye usalama. Biblia inasema kwamba njia ya mtu ni sawa machoni pake, machoni pake mwenyewe, lakini Bwana angalia mioyo yao.
Mtu anaona sawa lile analolifanya, lakini Bwana anatazama huyu mtu hayupo sawa. Kwa kwamba ukishajua hapa ulipo sio sawa, basi piga kelele, inuka ili ufanye kazi ya Bwana. Mungu anakupenda sana, Mungu anakutaka sana mtumikie. Kwa majina naitwa Michael Mbunda, ni mtoto wa mchungaji Geoffrey Martin Kaputa. Nalelewa na mchungaji Geoffrey Martin Kaputa katika huduma ya Kanisa Takatifu la Uamsho Tanzania. Karibu sana, karibu sana tumtumikie Mungu. Karibu sana kijana mwenzangu, tumtumikie Mungu. Nakukaribisha kwa Yesu. Kwa Yesu ni raha.